فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine linasema mwanamke anasema nywele zake ni kavu na kwa hiyo hukatika sana na zinazidi kuwa kavu hata akiziwekea mafuta na kuzisuka huwa zimesimama kama kwamba zimesukwa tangu majuzi. Kwa hivyo anasema, je, inafaa kuziwekea dawa, yani kuzitia dawa ili zinyooke? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanaruhusu mwanamke yani kujipamba kwa wale ambao anaruhusiwa kuonesha mapambo yao, na wa kwanza kabisa ni mume. Lakini inapasa izingatiwe kwamba mapambo hayo yasikiuke mipaka ya kisheria. Kwa maana hiyo wanasema mwanamke anaweza kutia yani mafuta ambayo inaweza kulainisha nywele zake zikawa laini, lakini asiwe anatumia dawa za kuzifanya zibadilike maumbile yake. Kwa mfano akazifanya nywele zake zimenyooka kama maana yake zimenyooka moja kwa moja na ikawa sifa yake daima ni hivyo, wakati maumbile yake sio vile. Kwa hivyo kubadilisha maumbile ndilo jambo ambalo limekatazwa, hilo ni haramu kisheria. Kwa hivyo ikiwa atatumia mafuta au krimu au namna yoyote nyingine ya vitu ambavyo vinaweza kuzifanya nywele zake zilainike wakati anazichana na anazisuka, hilo limeruhusiwa, hapana neno. Lakini kutumia kemikali na mfano wake ambazo zinafanya nywele zigeuke kabisa maumbile yake ziwe kama sio zake yeye, basi kwa namna hiyo inakatazwa, kwa sababu hapo atakuwa amebadilisha umbile alilomuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo linaonyesha kwamba yeye anamkosoa Mwenyezi Mungu, haridhiki na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba. Ama kuzilainisha kama tulivyosema kwa mafuta na vitu vinginevyo, hilo ni katika mapambo ambayo yameruhusiwa. Wallahu aalam.